ITV popote ulipo, karibu sana katika Jungu Kuu. Kama kawaida yetu, tunakutana hapa kila Jumamosi, tunazungumza mambo mazuri, mambo mengi ambayo lengo ni kuweka sawa baadhi ya vitu, lengo ni kukumbushana sehemu ambazo inawezekana ikawa tunaenda kinyume kidogo, tunaenda tofauti na utaratibu, tunakumbushana.
Mm.
Tunajua sisi sote ni watu wazima, sisi sote ni binadamu.
Mm.
Swala la kukosea, swala la kwenda kinyume na utaratibu ni jambo la kawaida kabisa.
Sana sana
Wanasema wakati mwingine hata vikombe kwenye kabati vinagongana.
vinagongana, na hakuna asiyekosea zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna asiyekosea.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini kabisa swala la kukosea, swala la kwenda kinyume wakati mwingine na utaratibu ni swala la kawaida kibinadamu, lakini baada ya kukosea unaambiwa kwamba hapa umekosea.
Mm.
Ukishaambiwa ukirekebisha, huo ndio uungwana. Lakini ukiambiwa unakosea na ukiendelea kukosea, manake ni kwamba wewe umedhamiria, umekusudia.
Kweli.
Na sisi leo tutazungumza pia jambo zuri kabisa ambalo tunaamini litaenda kurekebisha baadhi ya mambo katika baadhi ya familia. Karibu sana, mimi naitwa Hati Omar, Mama Senyorita Wife Material, mtoto wa fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi. Niko naye hapa Bicha Usiku binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika ya Mashariki na Kati, hakunaga fundi wa ndoa. Tuko na wewe unayetufuatilia hapo sasa hivi, lakini kumbuka sisi hapa tumevaa, tumependeza, tumependezeshwa na Kiskuna pale Magomeni Kagera.
Mm.
Kwa hiyo na wewe pia kama unataka kitambaa kwa ajili yako binafsi, kama unataka kitambaa kwa ajili ya kufunga sare, karibu sana kwa Kiskuna pale, lakini pia mafundi wapo.
Mm. Mm.
Wewe tu na mshono wako, na hata ukosa mshono pia watakupa mshono. Habari ndio hiyo. Karibu sana. Leo tunazungumza mambo ya kifamilia.
Eh. Ndiyo.
Leo tunazungumza mambo ya wazazi pamoja na walezi.
Sawa.
Tunaamini kila mzazi, kila mlezi anatamani kulea mtoto wake katika mazingira mazuri, mazingira bora, lakini pia anatamani mtoto wake awe mtoto mwenye kusikia anapoambiwa neno baya, acha anaacha, awe mtoto mwenye adabu, mwenye heshima kwa watu wote.
Sawa.
Yaani kila mtu anatamani mtoto wake awe mzuri. Wale watoto wazuri wakitajwa kwenye mtaa na wakwake atajwe.
Swadakta. Ndiyo.
Watoto wazuri wakitajwa shuleni na wakwake pia atajwe.
Kabisa.
Lakini baadhi yetu katika hili hatufaulu, tunakwama. Watoto wetu hawawi vile tunavyotaka. Kwa nini? Sababu zinaweza zikawa mbalimbali. Wapo watoto ambao wanavurugikiwa kitabia kwa sababu ya mazingira wanayoishi.
Ndiyo.
Mzazi labda anajitahidi kupambana mtoto wake awe mzuri, lakini mazingira nayo anapambana nayo. Lakini ndio hivyo, wakati mwingine tunaambiwa tunalea, tunawafundisha, lakini pia wakati mwingine tunamshirikisha Mungu katika malezi, kwa sababu malezi hayana uhodari.
Swadakta. Ni kweli.
Lakini tupo baadhi ya wazazi ambao sio mazingira wala sio chochote, sisi wenyewe wazazi ndio chanzo cha mmomonyoko wa maadili kwa watoto wetu.
Mm. Mm.
Sisi wenyewe walezi ndio haswa tunawafundisha tabia mbaya watoto wetu.
Mm.
Inawezekana hatuwafundishi kwa maneno, lakini kwa matendo.
Mm.
Wewe unataka mtoto wako awe mzuri, lakini wewe mwenyewe matendo yako mabaya.
Si mazuri.
Wewe unataka mtoto wako awe hatukani, lakini wewe mwenyewe mtoto akikosea unamtukana. Hilo ndio leo tunalizungumza Bichao.
Mm. Mm. Mm.
Mzazi anataka mtoto awe kwenye mstari ulionyoka, lakini yeye mwenyewe kama mzazi matendo yake hayajanyoka.
Mm. Mm. Ni kweli. Ni kweli Hatia pamoja na watazamaji wetu, sisi wazazi asilimia kubwa, na sio wazazi, hata watu wa kawaida wanasema kuwa msanii kioo cha jamii, lakini hata wewe mzazi ni kioo cha jamii. Asikueleze mtu, kwa sababu leo hii mzazi nikikwambia wewe ni kioo cha jamii, unatakiwa kwanza wewe mwenyewe uwe na maadili mazuri, wewe mwenyewe uwe na utaratibu mzuri, wewe mwenyewe uwe na kauli nzuri kwa mtoto wako. Na sio kwa mtoto tu, hata kwa watoto. Tukisema mtoto ni mmoja, lakini watoto unaweza kuwa nao wawili, watatu, wanne, lakini wewe mwenyewe kwanza uwe na maadili, na watoto vile vile wanatakiwa wawe na maadili. Leo hii Hatia pamoja na watazamaji wetu, tunapenda sana watoto wetu, tuwafunze, tuwathamini watoto wetu, tuwape ushauri mzuri. Lakini ni kweli ulichoongea Hatia, kuna baadhi leo hii ya wazazi sisi ndio chanzo cha kuwafundisha watoto mabaya. Kwa mfano,
Tuanzie pale kwenye yule mzazi. Kuna baadhi ya wazazi Bichao, hasa wa mama, tuna tabia ya kuwatukana watoto.
mm,
Yaani mtoto amekosea, labda amekula hajatoa vyombo, amekula sio umemwambia aoshe vyombo labda hajaosha, na makosa kama hayo ya kawaida madogo madogo ambayo mtoto anatakiwa aambiwe kwa namna nzuri ya kurekebisha, lakini tunamporomoshea matusi yule mtoto mpaka unashangaa hivi huyu mama anatoaje maneno machafu makubwa namna hii kwa mtoto wake.
mm, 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 mm.
Sawa sawa, hati ya pamoja na watazamaji, hilo ni kweli kwa sisi wanawake sana, ingawa baadhi ya wanaume vile vile naweza kuwa wapo, lakini kwa sababu sisi ndio asilimia kubwa tunakaa muda mrefu na watoto wetu, sisi ndio chanzo. Nikisema sisi ndio chanzo, ni kweli hati ya wakati mwingine mtoto anakosea, unamweleza maneno mazito mazito ambayo hayastahili kama mzazi kumweleza mtoto, eh? Leo hii mtoto wewe mwenyewe binafsi unaweza kusema matusi mazito mazito, mtoto anakuangalia na anakusikiliza, na wakati mwingine humtukani hata sio kama wakati mwingine unamtukana hata mtu mwingine, pengine jambo la maskara tu, lakini unalileta kwenye lugha chafu.
Neno zito.
Pengine ni maskara tu mnataniana, lakini utani huo unabadilika unakuwa neno zito. Wakati mwingine mtoto yupo anakusikiliza. Tena mtoto wakati mwingine ndo anakenua kukusikiliza. Mama bwana, mama bwana. Sasa ikiwa mama bwana, kwa sababu nini ile mama bwana pengine yeye limemuuzi, limemshtua, lakini sasa wewe mwenyewe mzazi ndio umelianza lile neno, mtoto naye lazima ataliiga.
Na yeye mtoto siku labda akikorofishana na watoto wenzie, akigombana na mtu anajua, aha, kumbe ukiwa na hasira unatakiwa utoe maneno machafu.
Unaona eh? Sasa chanzo nani? Chanzo ni wewe mzazi, chanzo ni sisi wazazi.
Mzazi.
Kwa sababu wanasema Waswahili, watu wa zamani wanasema mtoto ukimbeba lazima aangalie mgongo, kisogo chako. Kwa hiyo yote yale unayoyafanya mtoto anakuangalia wewe.
Halafu siku akisema neno lile lile ambalo wewe umelisema, tunamchapa.
Unamchapa.
Nani kakufundisha tabia hii?
Niliwahi kuona hatia pamoja na mtazamaji wetu, mama kachukua kifuu cha nazi hakijakunwa, lakini lile neno ambalo amelisema yule mtoto kalisikia kwako, basi kachukua kifuu kile hakijakunwa, kile kifuu cha ncha wanaita kifuu dume kile, akampiga nacho mtoto kamtoboa hapa, lakini kasema maneno yani katukana,
Kalisikia kwako. Kisa ambayo yeye mwenyewe kama mzazi pia huwa anatukana.
ulitukana.
Hapa tuelewane. Kuna wakati nilizungumza na mwanasaikolojia fulani akasema kwamba watoto wanajifunza kwa kuona zaidi.
Kupitia
70% wanajifunza kwa wanayoyaona. 30% wanajifunza kwa wanayoambiwa.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana mama ukawa unaongea sana, usitukane, usome sana, ufanye nini? Yaani yote unayoyaongea hayo mdomoni kwako, umwambie mtoto wako ayafanye, anayachukua kwa 30% tu. Lakini yale unayoyafanya wewe yale anajifunza kwa 70%. Kwa hiyo unaona matendo anajifunza kwa asilimia kubwa kuliko maneno.
Kupitia na kupitia kwako.
Kwa hiyo hayo matendo yetu ina maana sisi tukiyafanya yakiwa mazuri, mtoto atajifunza mazuri.
Ndio.
Tukiyafanya mabaya, mtoto anajifunza mabaya. Sawa sawa Bichao, kuna baadhi ya wazazi leo ni mnywaji.
Pombe.
Anakunywa kitu ambacho labda ndio starehe yako, ndio burudani yako, sawa, lakini kuna baadhi ya vitu hatutaki kuwashirikisha watoto kutokana na umri wao.
Wadogo.
Leo mzazi anamchukua mtoto wake, anampa fuko la machupa ya bia, sijui machupa ya nini, kanunulie pale, mwambie akupe za baridi, mwambie akupe tatu za moto, nne. Unamtuma mtoto mdogo
Chenja kurudishie na chenja kurudishie, shika vizuri, shika vizuri hela usiipoteze. Ukiipoteza hela hiyo, lakini tangazo hapo limeshatolewa tangazo kabisa, mtoto kuanzia umri wa miaka 18 usimtume kitu kama hiki,
kushuka chini huku. Hatakiwi kutumwa wala kutumia.
hataki. Lakini kuna baadhi leo nyinyi wazazi, hata ukitaka kumwachisha ziwa mtoto wako, wengine wanawapa pombe. Wapo,
Ili alale.
mpo, msikatae kina mama, wanawake wenzangu, msikatae wale. Kuna baadhi ya wanawake wale ambao wanawataka kuachisha watoto wao kunyonya, mnawapa pombe. Lakini tufahamu, tukumbuke, kuna baadhi wazazi wetu nyuma, na sio baadhi wote, mtoto anapotaka kumwachisha kunyonya lazima umfanyie maandalizi mama. Ufanye. Zamani wazazi wetu walikuwa wanatupikia togwa, Ingawa sasa hivi hakuna vitu kama hivyo, lakini maandalizi, hata juisi, soda, unaweza kumpikia uji ukamtilia ndani ya chupa pale, akiamka alfajiri pale labda analia, unampa maziwa labda tu, acha haya yale ya kunywa, unaweza maandalizi.
Baadhi ya maeneo ina yeah.
Lakini kuna baadhi leo ya wazazi mnawaharibu watoto. Haya, mtoto ng'aa huyo miaka 2, na mnafikisha sasa hivi kunyonyesha miaka 2
Mapema watu wanaachisha.
mapema unalinga, nitakuachisha mie. Unalinga, utaki kunyonya, shauri yako, nitakuachisha mie. Hapo sasa ndo vipombe kidogo kidogo unampa, vipombe kidogo kidogo unampa. Wakati mwingine wewe mwenyewe ndo ukienda baa, mtoto naye unamchukua baa, unampa bi. Sasa unakuwa amezoea hii hali
Lakini unaharibu mtoto wako kwa mikono yako wewe mwenyewe.
miwili
Ehe, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu jamani tupunguze. Mimi naamini kama Bichana anavyosema mambo ya zamani zamani, hata hapo zamani hao wazee pia walikuwa wanakunywa hizo pombe, lakini walikuwa wanafanya kwa staili hiyo.
Sana.
Walikuwa wanatuma watoto kwenda kuwanunulia mapombe.
Watu kwanza zilikuwepo kama hivi, kwanza zilikuwepo zimezagazagaa kama hivi sasa hivi hapana. Hata watu walikuwa wanakunywa kwa heshima na taadhima, walikuwa wanajipanga vizuri
Basi hapo hapo ukiachana na kumtuma mtoto labda kwenda kukuchukulia au kumrambisha rambisha, kuna baadhi ya wazazi wengine ni walevi.
Tena walevi kweli kweli,
Akitoka asubuhi akienda huko alikoenda, akienda akikang'ata, akipiga mibia yake, akinywa, amelewa, akirudi nyumbani tena kazi moja, mitusi mitusi, kumpiga mkewe, kumpiga mkewe, kuamsha watoto, vurugu, tafrani, mtindo mmoja.
unaona mitusi mama kabisa. Tena sio mkewe tu, mpaka wapangaji wote, mpaka majirani wote, pombe hizo. Sasa hii ndio desturi gani? Sasa mtoto anakuangalia na kusikieni, wakati mwingine mtoto huyo huyo unamfanyia fujo usiku, asubuhi anataka aende shule, atasoma kweli?
Ndio, sio rahisi.
Si rahisi kusoma. Kwa sababu nini? Kucha ndio umerudi si saa 6 hiyo ndo na saa 6, na saa 6 karudi mapema, mlevi kama huyo, saa 8 ndo anarudi.
Umewaamsha.
Unawaamsha watu wote, mtoto wa alfajiri, watoto wa alfajiri wanataka kuamka, ndo anakifika shuleni tena anasinzia. Chanzo nini? Ni wewe mzazi, ni nyinyi wazazi. Na hili sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume vile vile mpo, na sio kwa wanaume tu, hata wanawake vile vile mpo, au wote.
Wakilewa ndo wana mapenzi na watoto wakiamka, mwanangu mwanangu amka, nakupenda sana, unajua usome saa 8 za usiku.
Mwanangu baby, penda
Sawa, inawezekana umemwamsha unamwambia maneno mazuri, mbona hujayasema wakati uko mzima? Kama ulikuwa unajua umuhimu wa haya maneno unayosema usiku wa manane, mbona usingerudi mapema ukakaa na watoto wako ukazungumza nao?
hapo sasa
Ukirudi wewe ndio umelewa mbwi, unaimba nyimbo hovyo hovyo, halafu wakati mwingine unawadhalilisha mpaka hawa watoto wanaharibikiwa, kwa sababu wakienda shule wenzao wanaambia babako jana alilewa kaanguka, mamako jana alilewa sijui akafanyaje.
Sana kabisa, kaanguka kaanguka
Mtoto lazima atachanganyikiwa. Wewe unamchukulia mtoto mdogo, lakini sio mtoto mdogo, anaelewa. Watachanganyikiwa. Jamani, mambo mengine myafanye, lakini kwa mpunguze, kama inawezekana muache.
Punguzi, acheni acheni
Maana ukiona mpaka unalewa unaanguka, si unajisaidia, unavua nguo, jua hizo pombe huziwezi, achia watu wanaoziweza wazikangate. Kuna watu wanakunywa pombe wakirudi nyumbani kimya, wala humjui.
Wala huwajui
Anafanya yake, analala kimya, ile starehe yake yeye na kichwa chake, lakini sio wewe.
kabisa
Ukiona una karaha za namna hiyo na unaharibu watoto wako, na ndio hawa watoto ambao nao pia wakikua wanaenda kuwa walezi kwenye familia zao, wanashindwa kutimiza majukumu kwenye familia zao, wanapiga wake zao kwa sababu walijifunza kutoka kwa baba zao.
Kwani baadhi
Sio wote, lakini baadhi wanajifunza kwa namna hiyo. Tupumzike kidogo, tunarudi, bado tuko na wewe, na leo tunazungumzia baadhi ya wazazi, mambo tuyarekebishe yaende sawa ili kizazi pia kikae vizuri. Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi. Kama ndio kwanza unajiunga na sisi, karibu sana. Hili hapa ni Jungu Kuu. Leo tunazungumza baadhi ya wazazi, tunazungumza baadhi ya walezi. Tunaamini kila mzazi, kila mlezi anatamani kuwa na mtoto bora, mwenye kusikia, mwenye kuelewa anapoambiwa. Na yes, wakati mwingine watoto wanatuelewa na wanatusikia, lakini kuna baadhi ya watoto tunaona kama hawatuelewi, hawatusikii, lakini kuna baadhi ya maeneo sisi wenyewe kama wazazi ama walezi tunawakosea hawa watoto. Tunazungumzia wazazi ambao wanaongea maneno mazuri kwa watoto wao, lakini wenyewe wanafanya vitendo vibaya.
Sana
Yaani wewe unachokisema vilongwa mbali, vitendo mbali.
vitendwa mbali
Ndio hicho sasa ambacho tunakizungumza. Tumezungumzia hapa ambao ni walevi wanawahusisha mpaka watoto, sio kitu kizuri, lakini kuna watu wana lugha chafu, wazazi wana maneno makali kwa watoto, kitu ambacho pia sio kizuri, kwa sababu wewe unadhani unamtukana tu yeye, kumbe yeye anajifunza hayo na yeye pia anayapeleka Kwa wanafunzi wenzie, kwa watoto wenzie huko. Kwa hiyo majibu mabaya yanakuja kwamba huyu mtoto hajalelewa vizuri na wazazi wake, matusi yanakuja kwako.
Mm. Ni kweli. Mm.
Lakini Bichao, baadhi ya wamama ambao wana tabia ya kuwashirikisha watoto kwenye, kwa mfano mimi niko na ndoa yangu, niko na mume wangu, baba watoto, ambao watoto wanamjua huyu ndio baba yetu, lakini nina michepuko.
Mm. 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 Ndio. Mhm.
Halafu nachofanya nawashirikisha hawa watoto wangu, nendeni pale yule kwa anko wenu pale, mwambie atawapa hela, lakini baba yenu asijue.
Mm-mm.
Vitoto navyo vinatunza siri, si vimefundishwa na mama, vinatunza siri piku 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 mpaka kwa huyo anko, vitapewa cha kupewa.
Mm. Mm.
Kama ndio yuko buchani vitapewa nyama, kama ndio yuko gengeni atapewa nyanya.
Mm. Mm.
Wanarudi kimya kimya, wanaleta kwa mama, lakini mama tayari ameshawashirikisha hawa watoto kwenye vitu vizito ambavyo hawakutakiwa kuvijua.
Mm. Ndio, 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 ndio.
Ndio
Kwanza ukiwa na mume kuwa na mchepuko ni vitu tofauti.
kabisa.
Kama chai vile umeitia mabungo. Mabungo si mnawajua, hata juisi mnatengeneza. Haiwezekani wewe uwe katika ndoa halafu unakuwa na mchepuko.
Michepuko.
Michepuko. Michepuko. Hapo bila shaka tunaongea lugha taifa, unatusikiliza vizuri na unatuelewa. Haiwezekani kuwa na mumeo halafu unakuwa na michepuko. Si mwanamme hili na wala si mwanamke, si vizuri. Kwanza hili la kwanza. La pili ndo unakuwa wewe na hiyo michepuko yako. Leo hii unamtuma mtoto kanichukulie hela, unamfundisha nini? Na wakati mwingine hati ya mwanangu pamoja na nyinyi watazamaji wetu, mtoto anasoma, ndo anasoma moja kwa moja. Kumbe inakuwa hivi maisha kuwa, kumbe yanakuwa hivi.
Kumbe haya ndo maisha.
Halafu mtoto yule yule akianza kukua kidogo kidogo, na yeye baada ya kupenda masomo, naye anaingia pale pale kwenye michepuko, kwa sababu anakuona wewe mama si mwaminifu katika ndoa yako. Unamfundisha nini mtoto? Unawafundisha nini watoto? Na hili haliko kwa wanawake tu, hata kwa wanaume.
Kwanza hapo kwa wanawake kwanza, maanake ni kwamba unamfundisha mtoto kwamba hata wewe pia ukiwa mkubwa, ukija ukiolewa, unatakiwa uwe na wengine pembeni.
Mm. Mm.
Yaani unajua umfundishi kwa maneno, lakini kwa vitendo.
Kwa vitendo. Ndio ile wakati mwingine wana viswahili vyao wanasema kidumu.
Kidumu
Kidumu. Sinasikia kuna vidumu na vidumu. Au Wazaramu watani zetu Wazaramu wanasema ukilima mgunda ulime na kihati.
Ndo nini maana
Ukilima mgunda ulime na kihati, yani ukilima shamba uwe na kibostani.
cha akiba maneno?
Sijui umenielewa.
Hapo kwenye shamba, kwenye bustani tunaweza tukaelewa, lakini huku tunakuwa tunapotosha, tunakuwa tunakosea.
Tunapotosha sasa.
Lakini pia huyu mtoto anachojifunza ni kitu gani? Pia unamfundisha uongo.
Unamfundisha vibaya.
Na uongo maanake kama anaweza kumficha siri babake kwamba anajua kabisa mama ananitumaga pale nikachukue hela, mama ananitumaga pale nikachukue mboga.
Uongo. Babako simwambie basi.
Tunamfundisha pia uongo na unafiki, tabia mbaya kabisa.
Babako, ukimwambia babako ataniua mimi, atakuua na wewe. Kwa tamaa zako wewe unamfundisha mtoto mambo kama hayo. Unamfundisha mtoto maongezi ya uongo kama hayo. Kina mama, twendeni mbele turudi nyuma. Tunayoyafanya sio mazuri.
Kuna wengine Bichao wana tabia ya kukaa vibarazani. Akipita mtu, shemeji, una buku hapo jamani, nywe soda.
Iko tena.
Shemeji anambia sawa, njoo chukue. Anamtuma mtoto wake sasa, kimbia akachukue.
Nenda kachukua.
Kitoto na piku piku piku. Inawezekana huyo mtu wala hana mahusiano naye, lakini pia tunawafundisha watoto kuombaomba hela barabarani, na ndio maana mabarabarani tunakutana na watoto, shikamoo anti, naomba 100. Kajifunza wapi? Wengine wanajifunza nyumbani, sio wote, lakini baadhi wanajifunza nyumbani.
Baadhi.
Wewe umekaa barazani, kazi yako kuomba wanaopita, na wakikwambia njoo chukue, unamtuma huyu huyu mtoto, kimbia akachukue.
Huyu mtu nimemwona mama mmoja siku moja kakaa barazani. Kukaa barazani, kakaa na mwanawe, lakini kapita yule baba, haya vipi baba mkwe, mama mkwe vipi? Akamwambia hatujambo, nashukuru, leo mchumba wako ana homa. Ana homa. Akamwambia mchumba wako, nenda kwa mchumba basi ukachukue nani hela dawa.
Hela ya machungwa.
Nenda kwa mchumba wako ukachukue hela dawa. Sasa chanzo nini hapo?
Wewe ndio unamfundisha mtoto kuomba.
Oh, mwanamke mwenzangu hapo ushajivuruga. Unamwambia mchumba wako leo ana homa, nenda kachukue hela dawa pale. Unamfundisha nini? Ni sisi wanawake tunawafundisha maovu watoto wetu.
Na sisi wanawake vile vile tunawafundisha watoto wetu mambo ambayo hayastahili na hayakubaliki hata kwenye jamii.
Kabisa.
Yale maovu ambayo wanayatufanya watoto wetu wanatuangalia sisi. Matusi tunayotukana sisi ovyo ovyo wanatuangalia sisi. Watoto wanasoma, wanatusoma yale ambayo mabovu tunayoyafanya kwa watoto wetu, wanatusoma sisi. Mtoto fulani kaharibika, sisi wenyewe ndo tunawaharibu.
Na ndio maana unaona baadhi ya watoto sisi tuna tabia kuona si mtoto tu mdogo. Wakati mwingine unaweza kuona kitoto kinagerezea matendo ambayo wazazi wanafanya.
Kweli.
Babangu anachukua chupa hivi, anakunywa hivi, vitu kama hivyo vidogo vidogo, lakini tayari ndio mtoto manake vishamkaa kwenye kichwa. Na ndio maana Bichau zamani sisi, kwa mfano hata nikizungumzia umri wangu mimi, wazazi wangu naweza nikasema sijawahi kuona hata wakigombana. Lakini siamini kama hawajawahi kugombana.
Kweli. Wanagombana.
Lakini walichokuwa wanafanya ni ugomvi wao usije ukatusumbua sisi kama watoto.
Siri. Siri.
Lakini wazazi wa sasa hivi, mama Bichau watapitiana ngumi hapo mbele ya watoto.
Siri. Ah. Hey. Wanaweza kupigana, kugombana ndani bibi. Wakati mwingine ndo mgeni anaingia, ugomvi ule unamalizikia malizikia. Basi vipi, salama tu hapa. Kumbe mlikuwa mnapigana ndani.
Hiyo zamani sasa.
Lakini zamani utaona mtu kaumka tu kama kati wa hamira, kumbe walikuwa wanapigana ndani, walikuwa wanasemana ndani, lakini watoto hawajui. Wewe mgeni ulio ukifika tu, haya habari za hapa nzuri, salama salama, karibu ndugu yangu, karibu. Wewe mgomvi wako sio yule mgeni, mgomvi wako na hata hivyo pengine yule mgeni ndio kaja kupatanisha pale, hakuna ugomvi. Lakini kwa sasa hivi watoto wangu sasa hivi wanawake wenzangu, kuku na ndege watapata habari kwa humo ndani watu wanapigana.
Lakini ushawahi kuona nyumba ambayo baba na mama wanapigana? Angalia sura za watoto zinavyokuwa.
Zinabadilika,
Yaani wanaumia vibaya mno, na inawezekana mtoto ni mdogo kabisa, lakini anaumia vibaya mno.
zinabadilika.
Na yale maumivu anaamka nayo, kesho anaenda nayo shule, halafu nategemea huko shule akafanye vizuri, afaulu mtihani.
Tena sana kabisa, haiwezekani.
Haiwezekani. Kama baba na mama mnagombana, mmekorofishana, basi jitahidini watoto wenu wasiingie katika hili hapa. Wengine wanatukanana chao. Baba anampa mama mitusi, mama anampa baba mitusi, hawajali mbele ya watoto.
Matusi. Aka wanaona kama vitu vya kawaida tu, wanaona kama fashion, kumbe mnawaharibu watoto. Watoto kweli wanakuwa hawana amani. Wakati mwingine hata tuseme kama baba anamwonea sana mama, kwa mfano naweza kusemea hivyo, lakini mtoto huyu baba bwana kila siku kumpiga mama, mimi najisikia vibaya, mimi anasikitika mtoto, patakuwa na masomo hapo.
Sio rahisi.
Kila siku atakuwa anaanguka tu na masomo, kwa sababu wewe baba ndio chanzo na wewe mama vile vile ni chanzo cha kuwaharibu hawa watoto, ni chanzo cha kuwaumiza hawa watoto.
Kweli. Ni kweli kabisa. Hilo ndio tunalizungumza hii leo. Tunaamini kuna mambo mengi sana. Yaani yapo mengi sana ambayo kama wazazi tunayafanya ambayo yanaweza kuharibu utaratibu mzima au malezi kwa ujumla kwa watoto wetu. Yako mengi, tunaweza tusiyaseme hapa yote, lakini tumeyazungumza baadhi ambayo unaweza ukarekebisha, jumlisha na yale mengine ambayo unayafahamu na hatujawahi kuyasema. Hata tabia zetu za kukaa vibarazani tunaongea umbea na watoto wako pembeni pia sizo, tuziache kwa sababu watoto wanachukua.
Sio
Ndio utashangaa kesho mtoto anaongea neno kubwa mpaka unajiuliza huyu kayapata wapi haya? Hapana, aliyapata kwenye kijiwe chenu wewe mama na ombea wenzio mlipokuwa mnakaa hapo na stori zenu mnaongea za kiutu uzima kubwa.
Ni sisi.
Zamani mimi namkumbuka tu marehemu mamangu alikuwa akikaa na mashoga zake, unakatwa jicho, yani kuna jicho fulani hivi ukiliona hasemi, unainuka mwenyewe unajua kwamba hapa kuna watu wazima na yanayozungumzwa hayanihusu, natakiwa kuondoka.
Uondoke hapo
Lakini sio baadhi ya watoto wa siku hizi hawaondoki, na hawaondoki kwa sababu hawaambiwi.
kabisa.
Wewe mzazi unaona sawa, mnaongea maneno mazito mazito na yeye mtoto anacheka, anachekelea.
Ndi.
Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Lakini tumalizie Bichau kwa baadhi ya wanaume nao pale kwenye swala la michepuko. Sasa wao mbaya zaidi, anamchukua mtoto kabisa, kama ndio Jumamosi, kama ndio Jumapili, anaulamba baba kama yule, chukua mtoto wake naye anampigisha vipamba, anaenda naye kwa mchepuko. Patapikwa huko, pataliwa huko, patanywa visoda sio na vijuisi huko, anaenda na watoto wake au mtoto wake.
Huko. Anawapeleka kule.
Anaenda nao, wanashinda wote mpaka jioni, anarudi nao nyumbani.
Anawaelekeza si shangazi, anti.
Alafu anti msiseme kama tulienda wapi, sawa eh? Vitoto navyo kimya, vishakunywa soda tena.
Sasa kimya. Baba kweli kuna baadhi ya kina baba mko hivyo, mko hivyo.
Bado hamjachelewa jamani, badilikeni. Kwa sababu leo hii unawachukua watoto unawapeleka huko kwa anti.
Mm.
Watoto ndo wanakuwa hao.
Mm.
Watoto wanakuwa, watoto wanakuwa, kama wanakuwa ndo unawafundisha. Na huyu mtoto vile vile akiwa kwenye ndoa yake atakuwa na maanti. Sasa hii biashara gani? Sasa chanzo ni sisi wazazi, tujirekebishe desturi ambazo tunazo, maneno ambayo tunayo kwenye vijiwe tunakaa navyo. Zamani watoto wakikaa kwenye vijiwe subutu, wazazi wamekaa hapa kwenye vijiwe ndo unapigwa jicho kama unavyosema mwanangu, hati ya kweli hii ipo. We, na uwahi kupigwa jicho kwa sababu wewe mwenyewe kwanza ushaambiwa, ushafundishwa huku. Unapokaa na usikae na wakubwa sehemu ambayo wamekaa watu wazima. Wewe unafanya nini?
Wakiwa na mazungumzo.
Una lako gani hapa? Unataka kusikiliza nini? Ushafunzwa huko. Lakini sasa wewe mwanamke mwenzangu kutwa pengine hivi tunavyoongea bado uko kijiweni, mumeo na usiku kalala huko, wewe bado uko kijiweni tu na mtoto wako yuko hapo hapo.
Unaongea ongea.
Aidha ndio umempakata, mwingine ndio. Hata watoto sasa hivi wana ubuyu. Mama, ngojea nikupe ubuyu. Kwa sababu wewe mwenyewe mama mtu mbea, mtoto naye atakosa kuwa mbea.
Basi hilo ndo tumelizungumza leo, lakini pia tusiwasahau na wewe bi mkubwa hapo, ndo kama single mother uko unaishi peke yako, basi tena ndo leo ukaingia Juma, kesho kaingia Shabani, kesho kutwa kaingia Thumani, leo kaingia Abdalla. Basi ili mradi unawajaza, mtoto anaona na anayasoma.
Anajua.
Tuache. Tumemaliza, tunaamini yako mengi, hatujayasema yote, lakini inawezekana ukawa unayajua, yarekebishe sasa hivi ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi, lakini pia tunamshukuru sana Kisukuna kwa kutuvalisha. Tunakutakia weekend njema na utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika ya Mashariki. Hati ya Omari, Bisha Usiku binti Salim. Kwa heri.